Yuwai milele, mataifa tumsifu Yesu yuwai. Oh, yuwai Jehova, yuwai milele, mataifa tumsifu Yesu yuwai. Yuwai Jehova, yuwai Jehova, yuwai milele, mataifa tumsifu Yesu yuwai. Imba Hakuna kama wewe. Irana mashita ya nana usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni
Darkness. Oh, my atasa kaba gaba gaba. Yazuhola taya la balosa la la la. Yokopo bata balaba. Yozapetia magada. We declare your greatness, Lord. This morning we declare that you are highly exalted, that you are highly lifted up, that your mountain is lifted, your mountain is exalted, the mountain of the house of God is exalted above every other hill. Oh, my ataka badida dosaya. Yozoko poho salabalo sagada. Yozepetia makanda balaba. Yokopo biabala. You spoken, Lord God, you will do it. You spoken, Lord God, you put your word to fulfill it. You put your word to fulfill it. We give you glory. We give you honor. We magnify your name. I pray this morning, Lord God, your word shall be fulfilled in our lives. Lord God, what is spoken, Lord, shall be fulfilled. It will not be another day. I pray, King of glory, the word for the year shall be fulfilled in our lives. We rise in power. We contend, Lord God Almighty, every power of the enemy. We frustrate every scheme of the enemy. We went on. We went on us. They will not stand our way. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare, Lord God, we are more than conquerors. We decree and declare, as this morning rising, whatever door I need to open, we open in the name of the Spirit. We cause it to swing open in the name of Jesus. Every barrier over give way in the name of Jesus. None will stand our way. No power shall withstand us. We frustrate schemes of diviners. Lord God Almighty, powers of dark rulers of darkness. We frustrate you cannot enter us another day. In the mighty name of Jesus, we clear way, we clear breakthrough in whatever we are getting to in our business, our lives, in our family. Breakthrough for the day, breakthrough for this week, breakthrough for this month, breakthrough for the rest of the year. In the mighty name of Jesus Christ. Whatever help we need, we summon it from every quarter to come forth to our way. In the name of Jesus, none of our cries shall be diverted. None of our cries shall slip into our hands. In the name of Jesus Christ, none of our blessings shall be withheld. None will be delayed. In the name of Jesus Christ, let's help. We call them come out for. In the name of Jesus, Lord, we give you glory. We give you honor. We give you praise. None of us, Lord. I decree and I declare, none shall fail God Almighty to enter into our destiny. None shall be unfruitful. In the name of Jesus, none will be frustrated. We shall see the goodness of the Lord in the land of the living. I give you praise, I give you honor, I give you glory. We cover to the blood of Jesus shall be protected day and night. In the name of Jesus, we shall see in our mighty way, Lord. I declare the goodness of the Lord, the favor of God shall be upon us this day. This month, the favor of God be upon us continually. I declare we are highly favored. I worship you. I pray, Lord, blessing of every man and the anointing on my voice. I pray this service shall be great. Lunch hour shall be great. Focus shall be great. Lord God, let souls of men be lifted. You are God alone, you never change. We love you, we praise you. We honor you, we give you all the glory. We give you all the honor. You are faithful. No one can do the things you do. Oh, Mashadi Baluzagada, Yakupo Masaka Kalikalugada. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Lamb of God. You are holy, we love you. You are holy, mighty Father, we love you. Thank you, Holy Spirit of God. Have your way in this service. Take preeminence order every step of ours, I ask. Oh, we thank you, give you glory. We give you honor. Speak to us, I pray, I say your word. Revelation and anointing, let men be lifted. Be not be offended. But Lord, we show you are very oracle such a time.
You are holy, you are mighty, you are awesome. Oh, I love you. Oh, I love you, Lord. We thank you and we give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe, shangwe na vigelegele. Shangwe ya ushindi na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able
To make all grace
abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
always may have an abundance for every good work.
Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen and amen. Asante, ni baraka kubwa kuwa na wazazi. Ningependa kwa dakika moja kuna nini collaborate tuinue mikono yetu na tuiombee kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maneno yako ombea hiyo prophetic just for a minute. Father, I thank you for the prophetic conference, the kingdom empowerment. Lord, I decorate, I pray, even Lord God, it kicks off. Let your power be made manifest in the first day. I pray for Papa, fresh anointing. I pray revelation, power of God, empowerment of God, that you will be able to empower the body of Christ. I thank you and I give you glory. I praise you, Lord God Almighty. Pray for Mama. Cover the blood of Jesus. Let them be protected. Let there be none of the scheme of the enemy that shall stand their way. I pray may the angel of the Lord go ahead of them. I pray, King of Glory, all the team, bless them and do them well. We thank you, give you glory. Let men be saved. Let men, Lord, be healed. Let men be set free. Let the kingdom of darkness crumble and your kingdom be exalted. Let your mountain be lifted, be exalted. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Asante sana. Na kwa hiyo jirani yako ambaye amefika, ni shujaa. Bwana akubariki sana. Amen. Piga makofi kwa ajili ya hiyo jirani yako. Amen and amen. Asante kwa Bwana wabariki nyinyi wa kimataifa, wapigie makofi mazuri. Amen. Alafu naomba uangalie mahali pazuri uketi, tushiriki neno la Bwana pamoja. Oh my Father, Masala, 2 Kings chapter 6 and then verse 9. And the man of God sent unto the king of Israel, saying, Beware that thou pass not such a place, for thither the Syrians come down. And the king of Israel sent the place where the man of God told him and warned him off, and he saved himself there, not once or twice. Verse 11, therefore the heart of the king of Syria was so troubled, and he called his servant and said unto them, Will you not show me which of us is for the king of Israel? Verse 12, and one of his servants said, None, my lord, O king, but Elisha the prophet in Israel tells the king of Israel the words that thou speak in thy bed chamber. Verse 13, and he said, Go and spy where he is, that I may send and fetch him. And it was told him, saying, Behold, he is in Dothan. Verse 14. Therefore he sent thither horses. I also can underline that one. Therefore he sent thither horses, chariots, and great host, that they came by night and compassed the city about.
Verse 15, and when the servant of man of God was risen early and gone to forth, behold, the host compassed the city, both with horses and chariots. The servant said to him, Alas, my master, how shall we do? How shall we do? Verse 16, he answered, Fear not, for they that are with us are more than they that are with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open the eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elisha. May the Lord bless the reading of his word. The mountain of the Lord, ama mlima wa Bwana. Tumekuwa tumeanzia jambo jana kuhusu mlima wa Bwana. Kakwambia mlima inaashiria entity ama jambo ambalo ni strong, inaashiria a house of power. Na maandiko inasema inasema kwamba siku za mwisho, Isaiah chapter 2, mlima wa Bwana utainuliwa juu ya milima yote, utainuliwa juu ya vilima vyote. Nikakwambia hiyo ni authority kwamba ukisikia huo mlima wa Bwana usifikirie ni mlima mwingine. Jua ni kanisa, anasema nyumba ya Bwana ambayo inaashiria kanisa. Na ukisikia kanisa, kanisa ianzangi na jengo, inaanza na wewe. Amen. Kwa hivyo kwa lugha nyingine Bwana anasema atakuinua zaidi ya mataifa wote. Atakuinua zaidi wewe ambaye you are the church of Christ. Sasa nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema Christ is the head. Kristo mwenyewe ndiye kichwa na sisi tu mwili. Pengine wewe ni mkono, pengine jirani yako ni mguu, lakini sisi wote tu mwili wa Kristo na Kristo ndiye kichwa. Na kwa hivyo akisema nyumba ya Bwana litainuliwa, anamaanisha mwili wa Kristo, anamaanisha kanisa litainuliwa na Bwana. Nani atainua? Ni Mungu mwenyewe amenena kwamba atainua nyumba yake ama kanisa atakuwa amepea uwezo, ataiempower the latter church. The glory of the latter church must be greater than the former. Yaani utukufu wa kanisa la mwisho ni mapenzi na nishati huo mkubwa kuliko utukufu wa ile kanisa ya kwanza ambayo unasikia, ile ya kina Petro, than the early church. Na hiyo kanisa ambayo ni ya mwisho ama hata ya kisasa ambayo tuko ni sisi. Tunafaa tuhodari zaidi. Tunafaa, kwa maana hekima, knowledge has increased according to the prophetic. Na kwa hivyo jinsi ambavyo tunaendelea kumjua Mungu ndio tunafaa tuwe hodari na tuweze kufanya mambo makuu. Lakini Mungu anahitaji ama kuna nafasi yetu ya kuamini neno la Bwana, kuishika na kutravel mpaka tufanyike kile Bwana alitamani. Na kwa hivyo Bwana amenena, ametunenea kwamba siku za mwisho atainua mlima wake, atainua nyumba yake, atainua mwili wa Kristo, na kwamba utainuliwa kiasi kwamba hauwezi ukadharauliwa. Na kuombea hata wewe Bwana atakuinua hizi haya majira kiasi kwamba watu ambao hakuna mtu ataweza kudharau, kwa maana Bwana mwenyewe ndiye atakuinua kama kanisa. Amen. Na akisema the house shall be exalted. Nani ata exalt? Mungu mwenyewe ambaye amenena. Ni nabii Isaya anasema, na anasema kile ameona vile Bwana atainua nyumba yake ama kanisa yake nyakati za mwisho, na ndio hizi tuko. Isaya alitabiri miaka mingi sana, na akasema watu wote watakuwa wanapata msaada pale, mataifa wote watakuja pale na watasema tufundishe njia zako, tufundishe uponyaji unafanyaje, tufundishe jinsi ya kutembea na huyu Mungu, sababu tumeona msaada uko pale. Haleluya. Na maandiko hapa inaniambia hivi kwamba Elisha nabii wa Bwana, huyu ni nabii wa Old Testament, Roho wa Bwana bado hajadhihirishwa ambaye tumembeba, tutatembea na Mungu. Na sasa huyu Elisha baada ya kupokea the mantle hajafanya mambo mengi. Wale wana wamemwambia tunataka, we want to expand. Na kutoka pale wakamwambia enda nasi, wakaenda naye. Na baada ya pale wakifanya expansion ama wakifanya kupanua mahali wanaishi, ile empato, sorry, ile choka ikaanguka ikaingia kwa maji, lakini miraculously akaifanya ikatoka. Na baada ya pale maandiko yanasema hivi, ndio sasa tumeanza kusoma kwamba mfalme wa Syria ama wa Shamu akaamua kupigana vita na Israeli, na kila mara alimwekea mtego, alikwepa, kwa sababu kuna nabii alikuwa anamwambia usiende mahali fulani fulani, kwa maana umewekewa, kuna huyu mfalme amekutegea pale. Na si mara moja, si mara mbili, kadhaa, many times alikwepa na akawa hawezi. Kila mara ushindi Bwana akianza kuinua vita zinakuja. Ni jinsi tu Elisha ameingia na Mungu anamweka pale kama watchman, anamuonyesha, anamwambia usiende hivi. Na kwa hivyo huyu mfalme wa Shamu akawa na hasira na akatamani ni nani ambaye huwa akaita watu wake akamwambia, katikati yetu kuna watu ambao tukiongea mambo wanapeleka nje. Wajua kwa military kunakuwa na secrets ambazo hazifai kutoka. Kuna mambo yanapangwa ili wafaulu. Hawatokangi tu wanaenda kupigana, wanakuwa na strategy na continuous communication yenye ambayo wengine huwezi, inaitwa intelligence ya hali ya juu sana, kiasi kwamba nilikuwa nafuatilia vile Obama aliuliwa, Osama aliuliwa, na alikuwa na calculations za dakika, seconds, after 2 minutes and few seconds hii ikafanyika, after hii information ikafika White House, after hiyo White House ikasema hivi, mpaka the last minute kitu imefanywa within less than an hour, lakini zile communications zimeenda mpaka White House, inatoka zinaenda, inachukua ni nyingi zaidi. Kwa hivyo unaambiwa si ati walitoka wakaleta ushindi na kila kitu was very calculated. Na kwa hivyo huyu nilikuwa najaribu kuelezea nini? Kwamba mambo yanafanywa kwa mawasiliano ya karibu sana ambayo ni asili. Na kwa hivyo mengine hayatarajiwi kutokezea ama that leakage is not allowed. Na kwa hivyo huyu mfalme akajua jinsi ambavyo tumepanga hayo mara yote, kuna mtu ambaye katikati yetu anatoa hiyo information, ama kuna mtu ambaye anapeana mawasiliano yetu kwa maadui. Na akaambiwa hakuna, ni Elisha nabii ambaye hata ukiwa kwa kitanda chako anajua kile unasema. Acha tuangalie mambo fulani hapa. Huyu mfalme hii hata jeshi yake kuna mtu ako na ufahamu kwamba kuna nabii wako intelligence iko that level, iko that level yake. Inajua kuna nabii ambaye hata tukipanga hapa, hata hapa tuko, anajua kile tunajua. Anajua kile ambacho tunapanga. Akawaambia, go spy ili nimshike. Na maandiko inasema akatuma jeshi kubwa. Na sikumbuka ameambiwa hata kile ambacho unapanga ukiwa kwa kitanda chako anajua. Kwa hivyo kwa nini asifikirie hata hiki napanga hapa, amejua. Na akatumana, maandiko inasema jeshi kubwa, akatumana farasi na magari. Three things. Na wakaenda usiku. Sikia. Mara nyingi adui atakuvamia usiku. Adui atajaribu kukuvamia wakati ambao kunakaa kuna giza uoneke. Au atakuvamia wakati ambao unakaa kana kwamba umelala. Na mimi nakuombea kila wakati Bwana atakusaidia, utakuwa hodari. Akija atakupata uko tayari. Na kwa hivyo asubuhi yake mfanyikazi akiamka akapata farasi, magari na jeshi kubwa imewazunguka. Akamuuliza, alas master, how do we do?
Tufanyeje? Tufanyeje? Elisha akasema hivi. Elisha, maandiko inasema Elisha nabii akamwambia usiogope, kwa maana wale ambao wako upande wetu ni wengi kuliko wale ambao wako nao. Wakati anamwambia hivyo, yeye akiangalia wako wawili, na akiangalia ile farasi na ile jeshi ambayo imewazunguka, anamuuliza tufanyeje? Sikia, hata kila wakati ukiona mambo yamekukwamisha, muulize Bwana tufanyeje? Ukikwama pia uliza nabii tufanyeje? Usikwame peke yako. Amen. Maandiko inatuambia akamwomba Bwana, akamwambia Bwana mfungue macho aone. Baada ya kutangaza kwamba wale ambao wako upande wetu ni wengi kuliko wale unaona. Nilikwambia vile Mungu anaona mambo ni tofauti na vile tunaona. Wewe unaweza ona ukasema huu ni mlima. Mungu akiangalia ule mlima anasema kumbe huu hauko mlima, ilikuwa tu ni baluni. Amen. Wewe unaona jiwe, hii jiwe ni kubwa. Mungu anasema huu ni mto. Moses, Musa, ongelesha huu mto utoe maji. Lakini Musa anaona mambo. Lakini nakuombea kutoka leo, vile watu wengine wanaona, utamwambia Bwana nipe macho nione sawa sawa, nione kulingana na vile unaona, kwa sababu mambo mengine yanatokea na vile tunayaona. Unajua kuna mambo mengine yanatokea kama inaitwa mirage. Ukiwa barabarani, niliona moja sijui ni jana, sasa kuna jua kali, wakati unaendesha unaona kama kule mbali kuna maji barabarani, lakini hakuna maji, ni sijui ni jua hizo. Kwa hivyo Bwana akupe macho uone vizuri. Amen. Akamwambia, akamwambia Bwana fungue macho aone, na maandiko yanatuambia akamfungua macho akaona, na tazama. Haya, anasema akaona farasi, akaona jeshi kubwa, na akaona. Na nisome verse 17. And Elisha prayed, and the Lord pray opened his eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses. Wako kwa nyumba ya Elisha, lakini alipofunguliwa macho, maandiko yanasema tazama, mlima ulikuwa umejaa farasi, ulikuwa umejaa magari ya moto yakiwa yamemzunguka Elisha. Walikuwa kwa nyumba yake, lakini baada ya kuombewa afunguke macho, ameona wako kwa mlima na wamezungukwa na farasi na magari ya moto yakiwa yamezunguka nabii against yale mengine ya adui. Kwa hivyo jinsi ambavyo tunaona mambo kwa kimwili, kwa roho ni tofauti. Na mimi naomba kuanzia leo kwamba kila, ndio maana hapo anasema kutoka sasa tutajua mtu after the flesh. Ndio naomba kutoka leo na mimi Mungu atatusaidia kwamba utakaa ndani ukijua yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko wale ambao wako na maadui. Na hata leo, hata kama unapitia mambo, jua yule ambaye ako upande wako. Hata kama kuna vita unapambana, jua yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko adui na utashinda zote. Na alipofunguka akaona hayo macho, conversation yake ikaishia pale, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumuonyesha jambo. Alafu Elisha akaanza kuongelesha wale sasa. Anaongelesha, kumbuka yeye kuna kitu anajua na ametamani huyo kijana yake ajue, the young man. Kwa hivyo akamwambia afunguke macho aone, asione tu kile anaona. Ndio maana nikwambia ukiona just what you see then you've not seen. Lakini omba Bwana akuonyeshe beyond that. Wakati Yesu aliona, for the joy that was set before him, he despised the shame of the cross. Alipuuza, akaona hii aibu itaisha, kile ambacho kiko mbele ndicho kikubwa. Na kwa hivyo maandiko inatuambia akisha akaomba Mungu akamwambia hawa majeshi wapige na upofu. Acha tusome verse moja na tumalizie. Verse 18, when they came down to him, Elisha prayed. Walipomkujia Elisha akaomba Bwana akasema, smite these people, I pray, wapige na upofu, nimekuomba. And he smote them with blindness according to the word of Elisha. Na akawapiga na upofu kulingana na neno la Elisha. Na kuombea kwamba kuna mambo utatangaza na Bwana atatenda kulingana na neno lako. Kuna mambo utasema Bwana ache ifungike na itafungika kulingana na neno lako. Bwana anafuatilia neno la watumishi wake anatimiza. Na wewe ni mmoja wao. Baada ya kuomba Morning Glory na kupa hekima hapa, usiombe na umalizie. Ukimalizia tangaza mambo fulani. Malizia maombi na prophetic declaration. Utangaze siku ya leo utakuwa hivi. Upe siku mwelekeo, utaleta baraka, magonjwa utakaa mbali kwa jina la Yesu Kristo. Ukitangaza hivyo inathibitika. Na Mungu akawapiga na upofu kulingana na neno la Elisha. Na sikia hapa next, baada ya kuomba hivyo. Oh, thank you Lord Jesus. And Elisha said unto them, this is not the way. Kisha Elisha akawaambia, hii si njia na huu si mji. Hii si njia na huu si mji. Na akawaambia, I will bring you the man whom you seek. Nitawapeleka kwa yule mtu ambaye mnatafuta. Na akawaongoza akawapeleka kwa mfalme wa Israeli wakiwa hawajui. Mimi natangaza hivi kwamba wale ambao wanakuwinda hawatakuona, wale ambao wanawinda jamii wako hawatakuona. Waambie, this is not the way, this is not the city. Magonjwa, this is not the way, this is not the city. Umasikini Nyali West is not the way, is not the city for you. Wewe ni njia na ni the city of the blessing of the Lord. Na akawaongoza akawafikisha, na akaomba Bwana wafungue macho. Walipofunguka macho, maandiko inasema tazama, walijipata, walipigwa na butwaa, sababu walijipata kwa mikono ya wafalme, mfalme ambaye ni adui wao. Na akauliza Elisha, niwamalize? Akawaambia, siwamalize, wape chakula wale na wanywe. Proverbs chapter, is it 24? Sorry, 25. Acha nione. Ma Romans 12. Some Romans. Some Romans 12. Akawaambia wape chakula wale na wanywe, kwa maana Bwana amekupea ushindi. Na akawapa chakula wakala, na akawatuma wakarudi in peace. Acha nikuonyeshe jambo. Waliporudi in peace, maandiko inasema vita ziliishia pale. Wajua ni kwa nini? Kwa sababu acha nisome hii verse alafu tumalize. Kwa sababu vita zingine utazipigana kwa nguvu nyingi. Vita zingine utazipigana kwa urahisi. Amen. Vita zingine utatumia chakula badala ya kung'ang'ana sana. Akatumia tu chakula na akamaliza vita. Verse 20 nasema, chapter 12 verse 20 nasema, therefore the enemy hunger, feed him, if he thirst, give him drink, for in so doing thou shalt heap coals of fire on his head. Andiko inasema kama adui yako ako na njaa ama kiu, mpe maji, mpe chakula, kwa maana kwa kufanya hivyo umemwekea makaa ya moto kwa kichwa. Hao maadui akaambiwa hizi vita usitumie nguvu nyingi kuwaua hao watu, ni wapee chakula. Ni gani rahisi kuwapea chakula wakule ama kuanza kuwaua, kuanza kutafuta utawazika wapi, kumwaga damu? Kuwapea chakula ni rahisi. Na vita zikaishia pale kwa miaka mingi, walipoenda hawakurudi tena. Naomba kwamba Bwana atakusaidia. Mambo mengine ambayo umepambana nayo utapigana kwa urahisi. Wengine you shall feed them. Itakuwa hivyo ndio vita vyako zimeisha. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, neno lako likazae matunda kwa maisha yetu. Bwana, tukawa tukakae kwa mlima wako milele, tukazungukwe na magari ya moto na farasi. Kuanzia leo kuendelea, hakuna adui atatuona. Wanaotuna na wapiga na upofu hawatatuona. Vita zote zikafike kikomo na tukaone baraka zako kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Oh, thank you Lord Jesus. Kama Lipa na M-Pesa 99 1070 account 2A NYALI WEST. Hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, kabariki kila mmoja wetu, kapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atabakiwa, pakiwa usiwe ambaye atakuwa maskini. Siku ya leo ikaleta baraka za ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Mtolee Bwana naye Bwana akubariki. Kama uko na fungu la kumi special seed pia utaleta. Tusimame kwa miguu yetu tukitoa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, jinsi watu wako wamekuheshimu wakaheshimike leo, tukatembea kwa milango iliyo wazi. Naomba Bwana, hakuna adui atakaribia malao, mlima wako ukainuliwe juu ya maisha yao. Na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, malaika walinzi ambao ulindeni wakati kutoka jinsi ya tukiingia, for surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.